Bongo5 kwanza, lakini pia karibu Tanzania.
Nashukuru, nashukuru.
Hii ni mara yako ya ngapi kufika Tanzania?
Ni mara ya pili kufika Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa last year January. Yeah.
Ngoma yako ya Maringo mpaka sasa hivi ina takriban wiki 2 toka umeiweka YouTube, lakini pia ukaamua kumtumia video vixen kutokea Tanzania. Why? Na wakati Kenya tunafahamu kuna Vera, kuna warembo wengi sana.
Unajua niliamua kumtumia binti wa Tanzania kwa sababu for the market, ile market tulikuwa tunatafuta sana sana ni ya Tanzania. Alafu kuna qualities ambazo tulikuwa tunaangalia katika binti, yuko aje, tabia yake. Yeah, unajua, sisemi Wakenya wana tabia mbaya, lakini qualities zile tulikuwa tunatafuta tulizipata tu Tanzania. Ndio tukaamua kumtumia Irene.
Video ilichukua muda gani kumalizika kushoot? Yani kwa sababu tunafahamu Irene ni mtu wa ruti ruti nyingi, ilichukua muda gani wewe na yeye kushoot?
Kwanza tulimtumia director wa Tanzania pia Hanscana.
Yeah.
Yeah, so tuli import watu watatu. Tulichukua Hanscana, mtu wa kumsaidia, alafu na Irene, tukawapeleka Kenya, tukawaleta Kenya ama whichever. Yeah, then ilichukua kitu kama I think 2 days hivi. But Mombasa tulikuwa for 4 days. Manake si tulienda kwanza, alafu ndio tukapanga kafika.
Mtu ambaye let's say amesikia tu Maringo, Maringo kwa tafsiri ya haraka Tanzania ni mtu mwenye kuringa fulani hivi, yani binti anakuwa na maringo kwenye kuongea, kutembea. Wewe ulipoamua kuipeleka Maringo, lengo lako hasa ilikuwa ni nini?
Malingo inazungumzia ya binti ambaye anaringa, anaringa, anaringa. Sisemi ni vibaya, lakini pia sio vizuri kuringa sana. Unajua kama Malingo ni story ya maneja wangu. Mke wake sasa ameoa, lakini mke wake alikuwa anamringia sana kabla hajamuingiza box. So baadaye akaniambia story yake, alafu nikaandika wimbo from that story. Yeah, so unajua kuna time binti anaringa, lakini wewe kikweli umempenda, yani umempenda, lakini hakupatii time, unajua. Ama kuna yule atachochwa na marafiki zake, huyu jamaa hapana, ako hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo Maringo ilianzia kwenye story ya bosi wako.
Yes.
So wakati unaitoa ngoma hiyo, kufikiria kwamba ukitoa labda bosi wako atamind hivi?
Aya, hapana. Mi like all my songs ni story zimekuwa inspired na the things around me, the people around me, yani.